Karibu tena, hii ni Beyond the Sky kutoka kwangu Bishop Florence Ndaki, nakuletea maneno mazuri kabisa, maneno ya kuhakikisha unasimama, na si tu kusimama, unapanda, unakuwa juu, na ukijua kwamba mawingu unayoyaona juu sio kipimo chako cha mwisho. Wewe ni zaidi ya mawingu, waweza kuwa juu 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 zaidi kadiri Mungu anavyopenda kukuinua. Lakini ukitambua namna gani Mungu anaweza kukuinua, inakuwa ni nguvu zaidi ya kukuinua. Mungu akubariki sana. Naitwa Bishop Florence Ndaki nikitokea Aletheia Truth Ministries. Tunapatikana jijini Mwanza, Tanzania, maeneo ya Kanyama, na hapa ndipo Bwana ametuweka. Nakukaribisha sana sana, na tunapoendelea na sehemu hii ya pili, karibu barikiwe. Tulikuwa tunaongelea habari ya vipawa, karama, ujuzi, elimu zetu, lakini tumetumia neno linaitwa zawadi. Zawadi ambayo Mungu amekupa. Zawadi ambayo inaweza kutokana na asili, lakini ikanolewa, ikafanywa kuwa bora zaidi kwa elimu pia ambayo unaweza ukawa nayo ya kusaidia kuendeleza kipaji chako. Tumesoma Mithali, tusome tena sura ya 18 mstari wa 16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Tumeona namna gani kipawa chako, karama yako, ujuzi wako unaweza ukakufikisha mahali pakubwa, unaweza ukakupeleka mbali, unaweza ukaona Mungu akitenda makubwa. Hata wakati mwingine watu wanafikiri kuna uchawi, kuna uganga, kuna hirizi unatumia, kumbe ni namna gani umetambua kipawa changu nikitumie kwa ajili ya baraka zangu, kwa ajili ya kuinuliwa kwangu. Sasa nataka tuangalie mifano kadha wa kadha. Iko mifano ambayo wakati mwingine tumeisikia sana, sio ni vibaya kurudia. Habari za Danieli. Danieli na rafiki zake Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa tunafahamu walikuwa ni vijana kutoka kwenye ufalme wa Yuda ambao walipelekwa uhamishoni Babeli zama zile za mfalme Nebukadreza, na pamoja na kwamba walilelewa katika mazingira ya kifalme, pamoja na kwamba walifundishwa elimu, Nebukadreza alitamani vijana wote walio wa uzao wa heshima wa kifalme na watu wakubwa watengwe, wafundishwe, wawe wazuri katika masuala mbalimbali. Lakini maandiko yanatupa kitu cha tofauti kidogo kwa habari ya Danieli. Pamoja na elimu za Wakaldayo ambazo alifundishwa, pamoja na malezi aliyolelewa na maandalizi aliyofanyiwa pamoja na vijana wenzake, lakini sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli mstari wa 17 kinatuambia, basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa. Kwa hiyo pamoja na kufundishwa, Mungu ndani mwao kwa asili aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima, kwamba kwa masuala ya kitaaluma hata madarasani wao walikuwa wana outshine wenzao, kwa sababu ndani mwao Mungu alikuwa ameshaweka hazina ya maarifa na ujuzi. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Danieli ana ziada. Wote wanne wana maarifa na ujuzi katika elimu na hekima, lakini Danieli kipekee yeye ana neema ya ziada, ana kipawa cha ziada. Alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Tunamsoma na Danieli, muujiza wake mkubwa unarekodiwa wa kwanza ni wakati mfalme Nebukadneza ameota ndoto ya sanamu kubwa ya dhahabu, na akashindwa kujua maana yake. Mfalme akawashirikisha wachawi, waganga wakati ule wa Babeli wakashindwa, lakini Danieli akaomba muda. Danieli akijua nina kipawa maalum cha kutambua ndoto, lakini lazima nimshirikishe Mungu, yeye atanitumia mimi kufahamu maana ya ndoto ya mfalme. Danieli akawashirikisha rafiki zake wale watatu, wote wakaingia kwenye maombi. Katika maombi Mungu akasikia maombi ya wote, Akatumia uwezo maalum alioweka ndani mwa Danieli kumuonyesha tafsiri ya ndoto. Huku nyuma, kabla ya wao kupata matokeo, mfalme alikuwa ametoa ahadi. Sura ya pili ya kitabu cha Danieli mstari wa 6 ni ahadi ya mfalme, anasema, bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Mfalme anaahidi, mwenye atakayefanikiwa kunipa tafsiri ya ndoto yangu, mimi nitampa zawadi, thawabu na heshima nyingi. Kumbuka Mithali nasema zawadi ya mtu, kipawa cha mtu, karama alionayo, kama ataitumia itampeleka mbele za wakuu, itamweka mahali pa juu. Mfalme Nebukadreza ndivyo anathibitisha hayo maandiko kwa kuonyesha kwamba kwa uhitaji nilionao wa kupata maana ya ndoto yangu, nahitaji nipate mtu atakayeniambia, na akifanikiwa nitampa zawadi nyingi, thawabu na heshima nyingi. Danieli na wenzake wakaenda wakaomba, wakafanikiwa kupata majibu, wakayaleta kwa mfalme. Mfalme alipoyasikia akakubali, hakika hakika huyu ni Mungu aliyesema na ninyi, na hakika hii ndoto ni Mungu amewafunulia. Tasoma mstari wa 48 sura ya pili ya kitabu cha Danieli. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli. Kumbuka, zawadi ya mtu inampeleka kwa wakuu. Zawadi ya mtu, karama ya mtu, Mungu anaahidi, na hapa tunaona uthibitisho wa hayo maandiko. Inampeleka kwa wakuu, inaweza ikakutukuza sana. Tunaambiwa mfalme akampa Danieli zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Tunajifunza kitu kingine, Danieli anakumbuka waliomsaidia. Yeye ndio mwenye karama na kipawa, lakini kuna watu Mungu anawaweka wakisapoti kipawa chako. Kuna watu Mungu anawainua wakusapoti kufika ambapo wanakupeleka. Danieli hakuwasahau hao. Danieli akamuomba mfalme kwa ajili yao, Mungu mfalme akawainua na wao. Karama yako, kipawa chako, ujuzi wako usiende kuuficha. Biblia inasema taa yako iwekwe wazi, haiwekwi chini ya pishi. Hakuna mtu anawasha taa anaenda kuweka uvunguni. Imeandikwa anaweka juu ili watu wote waweze kuona. Tumia kipawa chako, tumia karama yako, usionee aibu uwezo ambao Mungu amekuwekea ndani mwako. Hii hali ya kutojiamini, ya kujiona mimi sijui sana. Hata kama unajua kidogo, hicho kidogo kina thamani mbele za Mungu. Mungu aweza kukitumia kukubariki. Tumia uwezo ulionao. Nimesema wakati mwingine tunawalalamikia watumishi, tunafikiri watumishi watu wakituombea maombi hayajibiwi, kumbe baada ya kuombewa tunakaa. Baada ya kuomba, kufunga, kukesha, kulia, tukishaambiwa pokea, unasema nimepokea, unakaa. Ukikaa hakuna kitakachotokea, mpendwa wangu. Chukua hatua kwa kuanza kutambua vipawa vyangu ni vipi, karama yangu ni ipi, naweza kuanzia wapi kufika mahali fulani. Usidharau kipawa ulicho nacho, usidharau uwezo ulio nao, iwe ni kuimba, hata kuomba. Naomba hapa niingie kidogo kwenye masuala ya kiroho, maana tumeongea sana kwenye vipawa na karama za kawaida. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 inatuambia kuna karama mbalimbali Roho anagawa apendavyo. Wengine amewapa neno la hekima, wengine neno la maarifa, wengine karama ya imani, wengine karama ya matendo ya miujiza, wengine kuponya wagonjwa, wengine kunena kwa lugha, wengine tafsiri za lugha, wengine kupambanua roho. Kila mtu Roho anampa kama apendavyo. Lakini kwa kadiri ya tofauti za karama tulizopewa za kiroho, sisi pia tuzitumie. Hizo ni zawadi za Mungu. Tumesema neno zawadi, neno karama, neno kipawa, vyote vina maana moja.
Ni ujuzi wa ndani ambao Mungu anauweka kwa mtu kwa utukufu wake, lakini pia kwa ajili ya faida ya mtu mwenyewe na jamii inayomzunguka au kanisa la Mungu. Umepewa neema ya kuomba. Omba. Tumia imani ulionayo. Wangapi wana baraka wameziona kama matokeo ya kuombea watu? Huwezi kujua kama una karama ya kuponya wagonjwa kama hujaombea wagonjwa, kama hujachukua ujasiri wa kwenda kwa mgonjwa na kutamka neno la Mungu. Maandiko mengine yanatuambia mwawekeni mikono wagonjwa watapata afya. Tunabaki kuadmire, mtumishi fulani ana upako, mtumishi fulani ana neema kubwa, mtumishi fulani ana Mungu anamtumia. Huwezi jua, huenda Mungu anaweza kukutumia na wewe, maana ndani mwako Roho Mtakatifu ameshawekeza hii karama yake, na hii inaweza kukupeleka mahali pakubwa. Tuna mifano ya watumishi wengi waliofika pakubwa. Tumesoma historia za kina Benson Idahosa, wamefanya mambo makubwa, wamefika kwa marais wengi duniani wakitumia vipawa walivyopewa na Roho Mtakatifu. Neno lako la hekima liamini, litumie. Neno la maarifa ndani yako Mungu aliloweka litumie. Karama ya imani, ule uwezo tu wa kujua hakuna lisilowezekana. Mimi naamini Mungu aweza kufanya hivi, ni zawadi yako mpendwa, itumie. Lakini karama na neema za Roho haziishii tu kwenye hayo ambayo kwa sura yanaonekana zaidi ya kiroho. Nikisema hivi naamini unanielewa. Hebu twende tuone ajabu ya mambo ambayo wakati mwingine tunayaona ni ya kimwili zaidi, lakini ni neema ya Roho Mtakatifu. Kutoka sura ya 31 naipenda, inatupa ufunuo mzuri sana sana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Nimemjaza roho ya Mungu katika hekima. Hiyo roho ina kitu ndani mwake, sifa za roho aliyopewa ni katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina. Oh, haleluya! Tumezoea roho ya Mungu ni hekima, maarifa, ufahamu, kumcha Bwana, mpaka ujuzi, kazi za kila aina, ili abuni. Hata ubunifu ni roho ya Mungu. Abuni kazi za ustadi, kuwa fundi. Oh my God, kuwa fundi wa dhahabu, manake sonara huyu, na wa fedha na wa shaba, na kukata vito vya kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukiza uvumba na madhabahu ya sadaka za kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa. Roho ya Mungu ndio inawapa uwezo kwenye kutengeneza mavazi yenye kufumwa. Hata ushonaji, my friend, hata madizaina wa mavazi, hata madizaina wa fenicha mbalimbali na samani mbalimbali, ni neema ya Mungu. Oh. Anasema na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri, na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato, how to make perfumes. Ni neema ya Mungu. Manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, sawa sawa na yote niliyokuagiza, ndivyo watakavyofanya wao. Mimi naomba hapa patusaidie kupanuka zaidi. Wakati mwingine watu wa Mungu tumetofautisha ujuzi wa kazi za mikono na vitu vya kwetu vya siku zote na neema ya Mungu kwa mtu.
Vya kimungu tumesubiri tufike madhabahuni au tupige magoti kwa watumishi watuombee, ndo tunajua Mungu kafanya. Tunasubiri labda mtu ashushiwe nguvu, akishanena kwa lugha ndo tunasema Roho Mtakatifu amemjaza. That is not all. Mungu wetu ni mkubwa zaidi ya hivyo. Neema ya Mungu, karama, vipawa vyake ndani mwa mtu na roho ya Mungu nyuma ya hizo karama ni kubwa zaidi ya hivyo. Kumbe ujuzi na karama zetu, ukiwa ndani ya Mungu, jua iko roho nyuma ya ujuzi wangu. Shirikisha Mungu kwenye kukikuza kipawa chako. Mwambie Roho Mtakatifu, nina uwezo huu, nisaidie zaidi, maana hii ni roho yako. Roho yako iendelee kunifundisha. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2, mafuta mliyoyapokea kwake yatawafundisha mambo yote. Tena mambo hayo ni kweli wala si uongo. Na mafuta ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Isaya inatuambia hivyo. Isaya 61 mstari wa kwanza, Roho ya Bwana hii juu yangu kwa kuwa Bwana amenitia mafuta. Na mafuta ndiyo anointing, ndiyo upako. Neno upako tumelifikiri ndio ile kwamba pokea, haleluya. Mtumishi akionekana ameunguruma tunasema ana upako. Hata wewe mwenye uwezo wa kushona vizuri nguo za watu, kila mtu anafurahia ushonaji wako. You have that anointing, una upako, ni mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako. Kumbe kila mtu kwenye mwili wa Kristo ana uwezo wa kuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila mtu katika namna yake, mafundi mbalimbali, wengine ni mafundi wa nyumba, wengine ni mafundi wa kuezeka, wengine ni mafundi wa namna tofauti tofauti. Hata hiyo ni neema ya Roho Mtakatifu. Wengine mnapenda kwenye masuala ya kompyuta, bado Roho ya Mungu yaweza kuwa nyuma ya vitu hivyo. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Kwa wale ambao sasa tunasema jamani, wengine wamepewa, wanaviona, mi sina. Biblia inasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, naombe. Kitabu cha waraka wa Yakobo kinatuambia hivyo. Na hekima si ni roho? Tumesoma kwa Danieli ana roho ya hekima, ana hekima. Bezaleli ana hekima. Isaya anatuambia na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima. Kumbe hekima ni roho na hekima ni kipawa. Yakobo anatuambia mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, mtu wa kwenu amepungukiwa na karama, mtu wa kwenu amepungukiwa na vipawa, na aombe. Aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kikubwa aombe kwa imani. My dear, tayari una karama, ichochee si tu kwa kukiendeleza, lakini kwa kumtaka Roho Mtakatifu azidi kukuwezesha, azidi kukutumia, maana yeye ndiyo neema iliyo ndani mwako. Lakini hata wewe unajiona sina uwezo, wengine wana hivi, wengine tumebaki unaangalia mama mimi wenyewe mama, mimi sikupe. Umepewa. Roho Mtakatifu anagawa apendavyo. Hata sasa yuko anagawa. Hata sasa yuko tayari kukusaidia, kukuongeza hatua moja kwenda nyingine. Na hapo ndipo anatuongeza utukufu hata utukufu. Tumia kipawa ulicho nacho. Tumia karama ulio nayo. Isitoshe tu kufunga na kuomba kuviomba, tuanze pia kuvichochea kwa kuvitendea kazi. Hiyo ndio imani. Imani ni kumwamini Mungu na kutendea kazi kile tunachokiamini. Hiyo ndio ukamilifu wa imani. Lakini zawadi ya mtu yaweza kukusimamisha kwa wakuu, yaweza kukupa mambo makubwa, yaweza kukubariki vitu vikubwa. Tunapoamini Mungu nipe kiwanja, Mungu nipe nyumba, tumekuwa pokea magari, pokea hiki, pokea au nipe vyovyote. Muombaji anaomba, mtoaji anasema pokea. Karama yako, kipawa chako ni mtaji wa kwanza Mungu amekukabidhi ili uone mambo makubwa kwenye maisha yako. Neema ya Mungu, uwezo wa kimungu kwa sisi watumishi, karama za Mungu ambazo ametukabidhi, huwa tunasema anointing ndio kitendea kazi ambacho tumepewa kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Anointing sio tu maombi, nina uwezo wa kufunga siku 40. Sio tu nina uwezo wa kusimama nikahubiri masaa 6. Nenda zaidi ya pale. Tumia hekima Mungu aliyokupa. Tumia maarifa Mungu aliyokupa. Ongeza nguvu kwenye kusaidia watu kama Mungu alivyokupa. Utaona matokeo makubwa.
Maombi ya Bwana niinue, Bwana nitukuze. Bwana leo ameajibu, anasema unacho kipawa amekupa, unayo karama amekupa. La hujaitambua, omba. Unahisi umepungukiwa, omba, Mungu atakupa. Tambua uwezo wako, nina uwezo zaidi katika nini? Wapo ambao mna ujuzi katika hata upishi tu. Wewe ukipika makande kila mtu anasema jamani, makande ya leo ya lazima yatakuwa ya Flora haya. Anapikaga makande hatari. Ni neema yako. Anza kupika makande, tembeza, uzia watu, Mungu atakuinua kupitia pale. Na binti mmoja wa dada yangu mzuri sana kwenye chapati. Yaani pale nyumbani hata wale mabinti 10. Chapati zikipikwa utajua tu ni za fulani, anajua vizuri kupika chapati. Na mapishi mengine anapika, lakini kwa chapati ndio kiboko. Ni karama yake. Aweza kuitumia kutoka hatua moja akaenda hatua nyingine kubwa zaidi. Sikiliza historia hata za watu wenye miradi makubwa ambao wakati mwingine tunawasikia, tunawasoma, tunaona bidhaa zao, bidhaa zimeandikwa eat some more, eat some more. Fuatilia historia, utakuta ni historia very simple ambayo huenda Mungu anaweza hata kutumia wewe kufika pale yule alipofika. Kuna kuku maarufu sana, kuna kampuni moja ya kuku maarufu mno. Sikiliza historia, very simple. Alitumia tu ujuzi wake, akawa na recipe yake, akaanza kutengeneza kuku zake, anauza. Leo ni biashara imeenea dunia nzima. Mpendwa wangu, tunayoyasikia kwa fulani na fulani na fulani, Mungu amewafikisha mbali, ni karama ndani mwao, ujuzi ndani mwao, zawadi ya Mungu ndani mwao. Mungu hana upendeleo. Aliyewapa wao amekupa na wewe. Aliyewainua wao aweza kukuinua na wewe. Tujue tu siri na tutembee katika siri sahihi ya kutumia vipawa na karama zetu. Nitoke vipi? Nitoke vipi? Toka na karama yako Mungu aliyokupa. Wakati mwingine tunafeli maana tunataka tufanane. Fulani Diamond amefanikiwa kwenye uimbaji, basi kila mtu anataka awe mwimbaji kama yeye. Kubali kuwa exceptional. Wakati mwingine tafuta kuwa wa kipekee katika karama ulionayo. Kwamba yangu haifanani na wengine isikuvunje moyo ukaona kama haitofanikiwa kwa sababu wengine wanafanya kingine kilichofanikiwa. Jiamini katika kile ambacho Mungu amekupa japo ni tofauti na wengine. Wewe ni zaidi ya mawingu. The sky is not your limit. You are beyond the sky. Tumia kipawa chako, tumia karama yako na Mungu atakushangaza jinsi atakavyokutendea makubwa. Naitwa Bishop Florence Ndaki. Imempendeza Mungu leo tushirikiane katika hili na nafurahi kwamba tumelipokea vizuri. Mimi mwenyewe pamoja na neema niliyo nayo, nataka niendelee kuchochea vile Bwana alivyonipa. Najua Bwana amenipa neema katika maeneo mengi na karama na zawadi nyingi. Naenda kuzitumia zaidi, na wewe nakuhamasisha katumie zaidi za kwako. Natokea Aletheia, utaona bango kubwa sana pale barabarani linakuelekeza mahali tunapopatikana. Ubarikiwe sana, karibu tena wiki ijayo. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu hii, ina jina la Bishop Florence Ndaki. Hakikisha umesubscribe ili kila tunapoweka video mpya ya mafundisho na vitu vizuri, basi na wewe usipitwe. Lakini kila unapopokea kitu kizuri, kumbuka kulike na kushare na wengine. Nakupenda, karibu sana. Mungu akubariki.